Yes, ripoti za YPDSI zinaendelea na huyu ni shabiki na mwanachama wa Young African God Yanga akitamba baada ya kuwafunga Prison magoli 4.
Yanga ni zaidi ya timu kwenye hii ardhi ya ni zaidi ya timu kwenye hii ardhi ya Tanzania. Ilikuwa ni swala kidogo la fitness na tuliwaeleza, lakini ilikuwa kama hamuelewi kwamba fitness iliyokuwa imepotea kwa wachezaji wetu.
Lakini kubwa zaidi ni kiasi cha timu yake namna ambavyo inazidi kuimarika mechi baada ya mechi, lakini kubwa linalofurahisha zaidi ni Prince Dube mwana mfalme kuendelea kuscore, kwa maana kuendelea kufunga.
Tulikuwa na kila uhalali wa media Ligamoyo kuondolewa. Tulikuwa na kila uhalali, yaani sijui mnaelewa. Yaani kuna mtu nimemisi sana, yaani kama sina raha hivi.
Hichi ndio ambacho kinafurahisha zaidi.
Wewe unioni kama sina raha.
Tumsikilize God Yanga akitamba baada ya ushindi wa magoli 4 na nini kinafuata pale Dodoma.
Mshairi, kabla
Huyo hapa God Yanga.
Kesho insha Allah safari kubwa ya Kenya baada ya ushindi sasa.
Mshairi wa taifa.
Yaani kesho naandaa vyakula vyangu vinne. Nikiwa kwenye kuelekea Kenya na kula ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Naam, niambie kuna habari gani?
Habari iliyopo hapa kwanza, wananchi tunataka tuburudike na shairi tamu kabisa la chuma nne.
Ewa. Do do do. Wananchi, mpo tayari? Hapa nisikie Yanga hiyo au sio? Limepigwa mpira utawala chini ya Mjerumani.
Yanga hiyo,
Limepigwa mpira utawala chini ya Mjerumani.
Yanga hiyo,
Tumewakanda wa jela jela Tanzania prisoni.
Yanga hiyo,
Wamekula 4-0 kwa watoto wa Jangwani.
Yanga hiyo,
Kumbe hii ndiyo Yanga ya gusa chia, twende Wamepoa vipi?
twende kwao. Kumbe
Kumbe hii ndiyo Yanga ya gusa chia, Pira la Ujerumani chini ya Sead Ramović.
twende kwao. Ramovichi,
Ushindi kwetu Jangwani tunatamba wananchi. Makoloni yenu neni na makombe hatuachi.
hatuachi.
Kama wewe mwananchi piga kelele. Waue waue.
Sasa hapa ndio burudani sasa, na hapa amechangamka. Timu ulioiona leo, timu ulioiona leo, golini amekaa Msheli, sio Diarra. Fullback ya kulia amecheza Kibwana Shomari, sio Yao Kouassi Attohoula. Fullback ya kushoto amecheza gari ile. Bwana, gari la mabingwa tupande kidogo kwa juu. Gari la mabingwa. Gari la mabingwa tupande kidogo kwa juu. Fullback ya kushoto imecheza Kibabage, wala hakuwa bwana mkubwa ambaye mara zote mmemuona fullback yetu ya kushoto kutoka Kongomani. Lakini ndani kwenye midfield leo hukumuona Duke Abuya, kaja kuingia baadaye. Hiyo ni rotation ambayo mwalimu Sead Ramović ameifanya. Mnatakiwa muheshimu hicho kitu kwa sababu tuna mechi nyingi ndani ya huu mwezi wa 12 mpaka kuitafuta Januari. Hapa tuna mechi, tunaondoka tunaenda Dodoma ndani ya siku mbili tatu, lakini baada ya game ya Dodoma tutarudi tena Dar es Salaam kuja kucheza na TP Englebert Mazembe. Wallahi wa billahi, kauli ya rais wao tumeisikia, bado uongozi wetu haujatoa tamko. Na sisi kama baadhi ya mashabiki ambao tulienda kuwawakilisha wenzetu, tulokosewa ni wanayanga wote, si unatuelewa vizuri? Na sisi hatuna ugomvi na Kongo, kwanza waelewe, sisi tuna ugomvi na